Kukinzana na maneno ya unabii ni kujitafutia maumivu pasipo sababu. Amen. Washa simu yako pale ulipo, share na ndugu jamaa na nani na rafiki, kwa sababu yale ambayo nitaenda kuzungumza siku ya leo ni muhimu sana ukielewa. Amen. Nabii ni mtu ambaye ameinuliwa kutabiri yanayofurahisha na kuweka bayana yanayoumiza. Nasema nabii ni mtu aliyeinuliwa kutabiri yanayofurahisha na kuweka bayana yanayoumiza, ili ujiandae usije ukaumia. Na siku zote miongoni mwa huduma zile tano, amen, ndani ya Kristo, huduma ambayo inakutana sana na vita vya maneno kinyume ni hizi huduma mbili, huduma ya kitume na huduma ya nini? Ya kinabii. Kwa sababu wakati mwingine nabii anaponena sio lazima anene yale ambayo yanakubalika mbele ya jamii ya watu. Ukiona nabii kila anachonena kinakubalika mbele ya jamii ya watu, huyo ni muhuni. Amen. Yaani huyo ni mtu ambaye anaangalia upepo unaendaje. Hallelujah. A genuine prophet is called to be fought. Nabii halisi ameitwa ili apingwe. Mwambie jirani yako, nabii halisi ameitwa ili apingwe. Lakini haijalishi utampinga vipi nabii, yale ambayo ameyasikia kutoka kwa Bwana lazima yatimie. Kwa hiyo hali yako ya kumpinga mpako wa mafuta wa Bwana nabii haitobadilisha matokeo. Mimi nimemsikia Mungu akinipa maelekezo magumu kwa habari yangu binafsi, maelekezo ambayo nilikinzana nayo, nikamwambia Mungu hapana, na bado yalitimia, mtu wa Mungu. Amen. Kwenye kalenda ya mipango yangu mimi, huyu mrembo unayemuona hakuwa katika kalenda ya mimi kuwa mke wangu kabisa yani. Amen. Nilikuwa niko na binti na mahusiano naye kama miaka 4 plus hivi. Nikaenda mpaka kwao, nikamtolea mahali, nika negotiate mambo ya mahali na nini, wazazi wake wakakubali. Nikarudi mjini hapa kusaka mahali ili nikalipe nimuoe yule binti, na tulikuwa hatuna changamoto ya aina nini yoyote, mpaka Bwana Mungu aliponitumia nabii mwingine kuja kunena nami ya kwamba Onaire, huyo sio mke wako. Nikamtukana yule nabii, nikamwambia acha mambo ya kijinga. Amen. Ilikuwa ni mwezi wa 5 2011. Mtu wa Mungu, mwezi wa 11 2011 yule binti akafa. Amen. Kwa hiyo nikawa kwenye confusion kwa muda wa miaka kama miwili na nusu hivi. Haleluya. Nakumbuka wakati yule binti amepata changamoto, sasa tunapambania maisha yake, nikampigia simu yule nabii ambaye alinena nami kwa habari ya yule binti sio mke wangu. Nikampigia kwa sababu alikuwa vile ni mtu wangu wa karibu ili tushirikiane kwenye maombi. Amen. Unajua alichoniambia? Akaniambia, Onaire, kuna jambo nilikwambia miezi ya nyuma, ninaona hilo jambo linatimia. Akuniambia naona huyo binti anakufa. Amen. Nikaachana naye, nikakomaa mwenyewe maombi, lakini yule binti alilala. Amen. Na ilikuwa ni safari ngumu sana ya kujifunza kwa habari ya kutokukinzana na maneno ya nini? Na unabii. Kabla sijaanzisha huduma nilikuwa nimeajiriwa serikalini na kazi nzuri tu. Amen. Na sikuwa mtu wa nafasi za chini, nilikuwa mtu wa nafasi fulani za juu. Na nilikuwa na privilege, a lot of privilege. Amen.
Siku moja niko kwenye ndege hewani, nikasikia sauti inaniambia ni wakati wa kuifanya kazi yangu. Naambiwa hayo maelekezo ni wakati wa kuifanya kazi yangu, kipindi ambako nimeweka mipango yangu sasa, nimeshanunua mashamba Rufiji, Morogoro, si ndio? Mafia, nataka nianze kuwekeza katika kilimo. Haleluya. Nasikia sauti inaniambia ni wakati wa kuifanya kazi. Nikaona sasa hii ishakuwa noma sasa. Amen. Sasa nikakumbuka experience niliyopitia nyuma, nikaona hapa nikijifanya mimi mkakasi siwezi nikajua nini kinaweza kikatokea baada ya hapa. Amen. Nikakubaliana na Bwana, nikamwambia nipe muda wa maandalizi, nikafanya maandalizi. Leo hii niko namtumikia Mungu na maisha ya watu wengi yameokolewa. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Kwa hiyo napenda ujue, tunapotabiri hatutabiri maoni yetu. Mwambie jirani yako, nabii anapotabiri hatabiri maoni yake. Ni aidha anatabiri mapenzi kamili ya Mungu, sawa? Ama anatabiri mambo ambayo hata kama sio mapenzi ya Mungu, Mungu ameyaruhusu yatokee. Hivi vitu viwili unatakiwa kuzingatia. Ni aidha nabii anatabiri mapenzi kamili ya nini? Tunapozungumzia mapenzi kamili ya Mungu, ni Mungu anataka nini na ameamua nini. Amen. Lakini yako mambo ambayo Mungu anaweza akayaamua yatokee na sio mapenzi yake. Unakumbuka wakati shetani anazungumza na Ayubu, anazungumza na Mungu kwa habari ya Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema, nilikuwa nimetoka kuzurura dunia nzima. Si ndio? Mungu akamwambia, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu katika kuzurura kwako? Akasema, ya, nimemuona. Lakini nimeshindwa kufanya chochote kwa sababu umemwekea ulinzi yeye na mali zake, si ndio? Au shetani akajaribu kumshawishi Mungu, ondoa ulinzi uone kama Ayubu atakucha wewe. Bwana akawaza akasema, hebu ngoja labda niruhusu hicho kitu kiwe. Amen. Akamwambia, okay, fanya unachotaka kufanya, kasoro tu roho yake usiiguse. Je, yale yalikuwa ni mapenzi kamili ya Mungu? Aliruhusu, sema aliruhusu. Na ndio maana shetani alileta sintofahamu zote na kumpiga magonjwa yasiyo na dawa, lakini Ayubu hakufa. Clap your hand for Jesus. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tunapotabiri kwa mfano habari za Simba na Yanga, matokeo ya mpira, hatuweki mawazo yetu. Amen. Nilikuwa naambia mke wangu leo, mimi niliacha mambo ya ushabiki wa mpira na kucheza mpira nikiwa darasa la 4. Nikiwa darasa la ngapi? Na kuna matukio yalisababisha mimi nikaacha na mambo ya mpira. Nilikuwa kila nikienda aidha kushangilia mpira ama kucheza mpira nitakutana na janga. Nitawaambia kitu ambacho hamtoamini. Nikiwa darasa la 4 nimeshawahi kuibiwa 150,000 ambayo nilikuwa nimeiweka kwenye mfuko wangu wa nyuma. Sio wengine tulipata neema ya kuwa na hela tukiwa wadogo sana. Amen. I can tell you the truth. Mimi niko shule ya msingi nilikuwa nakopesha ndugu zangu fedha kwenye familia. Watu wameajiriwa. Kwa nini? Kwa sababu nikiwa mdogo nilijihusisha na kufanya biashara ya ufugaji wa samaki wa kufuga wale samaki wale wa kufuga, Kuna goldfish, kuna aina nyingi sana za samaki. Na baba yangu mdogo ambaye nilikuwa nakaa naye aliniruhusu, alinipa eneo nijenge pondi lile kwa ajili ya samaki. Kwa hiyo nilikuwa na very big pond. Na nakumbuka wale samaki tulikuwa tunawanunua kwa Wahindi posta. Tunakuja tunafuga. So baada ya muda nikawa nimepanuka sana katika swala zima la uchumi.
Sasa nikawa kila nikienda kushangilia mpira au nikijihusisha na mambo ya mpira, kuna kitu kitapotea tu. Amen. Na akili yangu ilikuwa faster kujiuliza what is happening. Glory be to God. Na nilikuwa ni goalkeeper wa mpira mpaka siku ambayo nilikuwa naruka juu kudaka mpira, alafu mtu mwingine akapiga kama samasoti, akanipiga kwenye miguu, nikazungushwa juu hivi, nikadondoka chini, nikapiga uso, nikazimia. Mtu wa Mungu anakuja kuinuka kwenye uwanja hakuna mtu. Nikasema unaweza ukafa kimya kimya katika mambo ambayo amen hayakuletea nini faida. Nilipoamka pale nikaapa siku zangu zote za maisha yangu, amen, sintokuwa shabiki wa mpira wala sintocheza nini. Lakini ajabu inakuja pale ambako Mungu anazungumza nami kwa habari ya mambo ya nini? Ya mpira. Na nikamwambia tarehe 2 mwezi wa pili, si ndio? Nikaona watu, sema nikaona watu wanaongea kinyume na watumishi wa Mungu wanaotabiri mambo ya mpira. Wanatabiri mambo ya mpira, manabii wa uongo, kwa nini wasizungumze hivi na hivi? Haleluya. Alafu mimi nikawafuata nikawaambia, nikawa nawaangalia. Baadaye wakaacha kuongelea vibaya watumishi wa Mungu, wakaanza kuongea wenyewe, leo hii tunawachapa goli 3 nakwambia. Mwingine anasema leo tuchape goli 3 tunawapiga goli ngapi? Nikawauliza, nyie mmekuwa mkipambana na watumishi wa Mungu, si ndio? Wanatabiri, nyie hapo mnafanya nini hapo? Amen. Alafu wakati nawaambia hivyo nikasikia sauti kutoka mbinguni. Amen. Ya kwamba ukweli ni kwamba utasikia Simba, amen, inapata ushindi mwembamba dhidi ya nani? Dhidi ya Yanga. Haleluya. Ehe. Sasa angalia, nisikize kwa makini. Ule unabii ni wa tarehe 2. Mpira ulitakiwa uchezwe jana tarehe ngapi? Tarehe 8. Muda wote sikutoa, nilikuwa nao tu. Lakini nikaanza kupata msukumo, unatakiwa uachilie huu nini? Unabii. Nikauachilia tarehe 6. Mmeona matusi huko kwenye mitandao ya kijamii eh? Wale wale ambao watumishi wanatabiri nini, lakini wao wakikaa na wao wanataka watabiri wao, wakati wao sema nabii. Leo tunawachapa goli ngapi? Amen. Kwa hiyo leo miongoni mwa mambo mengine nitazungumzia kwa habari ya kuahirishwa kwa mechi ya Simba na nani? Na Yanga. Mpigie Bwana Yesu makofi. I say clap your hand for Jesus. Nitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa na nitakupa ufahamu, kwa sababu kilichotokea kuahirishwa kwa mechi ya Simba na Yanga kinaweza kikabadilisha upepo. Amen. Lakini ndivyo maisha ya watu wengi, maisha yao kuna namna ambavyo wanashindwa kuelewa majira na nyakati, si ndio? Alafu mambo yanageuka. You understand? Mambo yanafanyaje? Nataka nikwambie kama nabii. Amen. Na mimi nilijitoa ufahamu, sema nilijitoa ufahamu. Manabii wengi wakipewa nabii za mpira wakishatabiri kanisani hawatoi zile video. Wanavizia, sema wanavizia. Matokeo yakitoka ndo wanakuja kwenye mitandao, nabii alitabiri. Uongo kweli? Kwa sio kitu cha rahisi mzee. Unaweza ukatukana, unaweza ukapoteza hadhi. Amen. Kwa mimi kuja direct ya kwamba utasikia, amen, ya kwamba Simba imepata ushindi mwembamba dhidi ya Yanga masaa machache kabla ya mpira au siku moja kabla ya mpira. Si nimejitoa akili hapo? Au sijitoa akili hapo? Alafu nimeipiga straight, sio zile nabii za naona Yanga inafunga lakini mtu wa Mungu nataka niombe nibadilishe matokeo. Huo uhuni huo. Huo nini? Ni uhuni. Yanga ikifunga unasema niliona Yanga amefunga, ila maombi yangu Mungu hakusikia kubadilisha matokeo, si ndio? Simba ikifunga unasema unaona Yanga ilitakiwa ifunge, mimi nabii mkuu nimeomba Mungu amebadilisha nini? Matokeo. Huo ni uhuni. Tuambie nani atashinda, mtu wa Mungu. Story nyingine achana nazo.
Na ukiweza utuambie kama ukipata neema, si ndio, ya kujua magoli mangapi basi tuambie. Mimi sikupata neema ya kujua magoli mangapi, lakini niliambiwa ni ushindi mwembamba. Nini maana ushindi mwembamba? Magoli mangapi? Hivi goli moja sio ushindi mwembamba huo? 2-1 ni ushindi mwembamba au? 3-2 ni ushindi mwembamba au? Kwa hata nyinyi hamjui ushindi mwembamba ukoje? Ukisikia nyuzi nyembamba maana yake inaweza ikakatika muda wote. Umenielewa? Imagine dakika ya 90 ile ya nyongeza wamefunga goli moja. Hey! Anytime sekunde pale goli linaweza likarudishwa. Haleluya. Na ngoma ikawa draw. Lakini dakika ya 90 imeongeza dakika moja umefunga goli tatu. Huo ushindi mwembamba huo. Nani anaweza akarudisha magoli ndani ya dakika moja magoli matatu? Kwa ushindi mwembamba ni ushindi wa kupumulia mashine, mtu wa Mungu, mpaka kipigo kipenga ndio unajua nimeshinda. Mpigie Bwana Yesu makofi. Clap your hand for Jesus. I say clap your hand for Jesus. Piga makofi ya nguvu kwa Bwana. Wako watoto wangu kabisa wa kiroho wamenichukia hiki kipindi. Wacha wanichukie, haigeuzi mimi kuwa nabii kwa taarifa yako. Wewe kama ni Yanga ulinichukia, hainigeuzi mimi kuwa nani? Nabii. Na by the way sinakuwa nimekusaidia hata kwenye kubeti. Kwani uliwe hela sasa? Amen. Wakati majibu yako straight. Sikwambii ukabeti. Amen. Ila nimekusaidia. Kama kubeti ni dhambi, nimekuepusha na hiyo dhambi. Alafu nimegundua hiki kipindi watoto wangu wananiamini kwenye kuwatabiria mambo yao. Hili swala la Simba na Yanga. Ha! Hata kushia washeo unasema ngoma hii inaweza ikageuka hewani. Baba yangu akaaibika. Kwani anaaibika ni wewe au ni mimi? We share the news, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Nasema amen. Nasema amen. Kwa nitachukua kile ambacho kimetokea siku ya jana to give you a lesson. Na I have a proof of that. Amen. Kwa hiyo ngoja nizungumzie, alafu nitazungumzia maneno ya unabii ndani. Amen. Nguvu ya muda katika kupata ushindi. Sema nguvu ya muda katika kupata ushindi. Mwambie jirani yako nguvu ya muda katika kupata ushindi. Alafu nitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kwa kutolea mfano wa Simba na nani? Na Yanga. Amen. Lakini niweke bayana na narudia tena. Jana Simba walifanya makosa makubwa sana kutokwenda uwanjani.